Ondoka ufanyeje?
Uangaze.
Unatakiwa sasa uondoke ufanyeje? Uangaze, sababu nuru yako imekujia.
Uangaze nuru yako. Amina.
Unatakiwa uondoke. Kama Abrahamu ameambiwa ondoka, toka, na unatakiwa sasa utoke. Hii nuru sio nuru ya bure, ni nuru imebeba kitu.
Amina.
Hii ni nuru tumewasha kama vinavyoonekana, lakini nuru hii inawashia katika, yani inaashiria katika ulimwengu wa roho, kwamba katika ulimwengu wa roho hii nuru ndiyo kazi yake, imekwenda kuangaza kule ndani.
Amina. Amina.
Sasa hivi wewe kule ndani kwenye mioyo, kila mtu huu moto unafanyaje? Unawaka. Saa nyingine wewe huwezi kuona, lakini mimi ndivyo ninavyoona.
Amina.
Na kama zaidi ya hapo, ina maana kuna mto ambao unashusha maji kule ndani. Hiyo yote ni nuru.
Amina.
Nyingine kule ndani, wengine kuna kitambaa cheupe, hiyo nayo ni nuru.
Amina.
Sio lazima itokee kama vile vile. Akasema ndoto yako ni moja, ina maana hii ni moja, vile itakavyokuwa ndivyo itakavyotokea, kwa sababu ile yote ni moja.
Amina. Amina.
Tumeashiria tendo la kimwili, lakini asili yake ni katika roho, na hicho ndicho kinavyotakiwa upate kukielewa.
Amina.
Ndio maana neno limetujia likasema kwamba sasa unatakiwa uondoke, ukafanyeje? Ukaangaze.
Uangaze.
Sasa hivi unatakiwa ukaangaze.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Kwa sababu huu moto huu ulioupata, yani hii nuru uliyoipata ndio inayofanya giza lifanyeje? Likimbie. Kwa sababu yale matendo tuliyokuwa tumevishwa, yale tuliokuwa tunaambatana nayo yalikuwa ni mambo ya giza. Sasa ina maana tulivyowasha hapa, giza limekimbia na nuru imeingia.
Amina. Amina.
Na ndio maana Isaya alikuwa anasema habari za Yesu kwamba sasa anayetangaziwa hapo na neno linalosemwa maana yake ni Yesu. Sasa na sisi Yesu tukamchukua kwa ishara hii ya mshumaa unaowaka, kwa sababu ile mishumaa unapoiona inawaka, ile ina siri yake ndani yake, ina asili ndani yake.
Amina.
Ukiona mishumaa inawaka mahali, ina asili ya utakatifu.
Amina.
Ina maana sisi hapa tumegeuzwa. Kama ulivyoona mwaka umebadilika, hakuna ulichoona kwamba kimebadilika, ni vile vile. Nikasema kule mwanzo, katika ulimwengu wa roho mwaka umefanyaje? Umebadilika.
Umebadilika.
Na hata sisi kimwili umebadilika.
Amina.
Maana tulikuwa mwezi wa 12, sasa tuko mwezi wa kwanza. Ndivyo hivyo hata katika roho, kwamba kile ulichokifanya na chenyewe kinaweza kisionekane, lakini kwa sababu Mungu anasema na sisi, anatuonyesha vile jinsi alivyotubadilisha. Haleluya! Vile jinsi alivyobadilisha maisha yetu.
Amina.
Maana yake hapa sisi tumebadilishwa.
Amina.
Ngoja nikwambie, kubadilishwa huwezi kukuona papo kwa papo. Vile jinsi unavyoenenda katika kweli. Unajua Yohana alipendezwa na mzee mmoja anaitwa Gayo. Haleluya.
Amina.
Alipendezwa na mzee nani?
Gayo.
Aliposikia ushuhuda wake. Yaani hapa kinachotakiwa ni ushuhuda.
Amina.
Na unaanza kujishuhudia wewe mwenyewe. Hiyo nuru iliyokuwa ndani yako, maana yake ushuhuda.
Amina. Amina.
Ushuhuda ni ushuhuda hapo. Haleluya.
Amina.
Aliposikia zile taarifa akafurahi sana. Akasema ni furaha iliyoje kusikia kwamba watoto niliowazaa wanatembea katika kweli, halafu wana ushuhuda kura mashaka. Haleluya.
Amina.
Ina maana kutembea ni ushuhuda. Yaani wanashuhudiwa kwamba wanatembea katika nini? Katika kweli.
Kweli.
Sasa Yohana alifurahi sana. Sio Yohana tu, hata mimi ninafurahi kweli.
Amina.
Nikisikia una ushuhuda mzuri, yaani ninafurahi mno.
Amina.
Unaona? Kwa sababu ninajua kwamba sikujitaabisha bure, sikupiga mikelele ya bure.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikutumia nguvu bure. Ina maana naona zile nguvu zimefanya nini?
Ndiyo.
Kazi, zimetenda kazi.
Amina.
Maana yake si kutumika bure, si kuchakaa bure tu, lakini najua pamoja na kuchakaa, lakini nuru imeonekana.
Amina. Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah.
Ndicho kitu tunachotakiwa sisi tukifahamu, na ndio maana neno limekujilia kwamba ondoka, amka, wewe unayesinzia, nuru yako sasa imekujia.
Amina. Amina. Amina.
Kama ulikuwa usingizini, hivyo unatakiwa uamke, maana nuru imekujia, na nuru yenyewe ndiyo hii, na hata picha yako umeiona, na hata wewe mwenyewe moyo wako umeburudika,
Amina. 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 Amina.
moyo wako umeburudika, sio kama vile jinsi ulivyokuwa.
Amina. Amina. Ndio.
Sema hii
Eh.
aya.
Aya. Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amina.
Na utukufu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua unapoambiwa utukufu, yani sio kitu cha kawaida. Kama unafikiri nakutania, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Alipokuja huku duniani kulikuwa na utukufu aliokuja nao. Halafu alipotaka kuondoka duniani akamwambia mzee, unirudishie kwanza ule utukufu niliokuwa nao, huu ni wa huku. Si unaona? Inaona huu ni wa nini?
Kwa duniani.
Ni wa duniani. Ule wa mbinguni ndio na uhitaji mzee. Unirudishie vile ayaya. Unirudishie.
Aha.
Unajua ukisema kitu ambacho kinasisimua halafu unaelewa maana yake, nasema sijui nifanyeje. Maana saa nyingine ile furaha sijui inakuwaje, sijui na mtu mwingine anaonaje. Hivi unawaza nini juu ya Bwana? Haleluya.
Amina.
Maana hivi vitu wewe unaweza kusema ni vitu vya kawaida, lakini mimi ninayesema mahali hapa, kwa sababu kwanza nasema kitu ninachokiona katika ulimwengu wa roho, maana yake ninachoona ni kingine, na hivi ninavyosema na wewe sijui unanielewa, sijui unielewi, mimi sijui, lakini Yesu anajua.
Amina. Amina. Amina.
Bali unasema na utukufu. Usifikiri utukufu ni kitu cha kawaida. Haleluya.
Amina.
Sio kitu cha kawaida. Yaani ni kitu cha tofauti sana ambacho huyo mtu akiingia hapo ndani, kama ni wingu sijui kama ni nini, kama linalotanda hapa mahali hapa sasa hivi, yaani ukiingia katika hilo wingu, lile bubujiko. Kuna mtu anafikiri namtania hapa. Kamuulize Petro, aliona tu kwa sehemu pale mlimani.
Ndio.
Akapagawa. Nakwambia akapagawa, sema akapagawa.
Akapagawa.
Akasema Bwana, tungefanya vibanda vitatu. Yaani pale amepagawa hajui cha kufanya. Kwa sababu ameona kitu, yaani ameona wingu ambalo hajawahi kuliona katika maisha yake. Halafu kufumba na kufumbua, akajiuliza mimi Petro au ni mwingine? Akamwambia Yesu, tufanye vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Cha kwao amesahau. Unaona? Cha kwake amesahau. Angalia na wewe usisahau cha kwako.
Amina.
Wewe unaweza kusahau cha kwako eti? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akajichukulia poa. Kwa hiyo unaposikia ujue kile unachokisikia na kile kinachokujilia, yaani utafakari vizuri alafu uzame vizuri. Usifikiri tena katika mwili. Unatakiwa sasa uanze kujiuliza kwamba hivi hicho kitu kinachoongelewa kinakaa kaje? We moyo wangu unapokeaje hichi kitu? Kwamba ukisikia utukufu wa Mungu, kama nuru imenizukia, maana yake ni utukufu wa Mungu ukapata nafasi. Kwa sababu kuna nuru ambayo imeingia ndani yako.
Amina.
Ile nuru ndiyo iliyosababisha utukufu wa Mungu ukakujilia.
Amina.
Sema amina kubwa.
Maana tazama, giza litafunika dunia.
Maana tazama. Maana sasa utazame, maana giza litaifunika dunia.
Amina.
Maana tazama, unatakiwa utazame. Maana giza litaifunika nini?
Dunia.
Lakini aliyekuwa kwenye utukufu, sikiliza.
Na giza kuu litafunika kabila za watu.
Na giza kuu litafunika kabila za watu. Sijui na kabila yako, mimi sijui. Na kama kabila litafunikwa, lakini linaanzia kwangu mimi halifunikwi.
Amina.
Unajua hata Yesu alijua kujitetea. Chagueni hivi leo, mtakaye kutumikia.
Amina.
Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Mungu. Sijui na wewe unaweza kujitenga vipi? Lazima ujue namna ya Kwamba wewe hilo giza likifunika dunia, wewe na familia yako, kama kabila lako litafunikwa, je, familia yako?
Amina.
Maana hata yeye ni Mwisraeli yule, lakini akasema pamoja na Waisraeli mchague, lakini mimi hapa peke yangu, na nyinyi mchague wenyewe huko.
Amina.
Na nyinyi leo mnatakiwa mchague. Sema amina.
Amina. Bali Bwana atakuzukia wewe.
Bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana atakuzukia wewe.
Amina.
Bwana atakujilia.
Amina.
Giza likija Bwana atakuzukia.
Amina.
Giza likija Bwana atakuonekania.
Amina, amina.
Bwana atakuonekania.
Amina.
Giza halitakupata kwa sababu nuru imeshaingia ndani.
Yes. Amina.
Utukufu wa Bwana umekufunika.
Amina.
Giza halipati nafasi tena.
Amina.
Bwana atakujia.
Amina.
Nasema Bwana atakujia wewe.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Hallelujah. Amen. Amina.
Jeuri, wewe unafikiri kitu cha kawaida?
Hey.
Jeuri hiyo Bwana atafanyaje?
Amina. Atanizukia.
Bwana atanizukia.
Atanizukia. Amina.
Yaani Bwana kufumba na kufumbua atanitokea mimi. Wala giza hatapata nafasi.
Amina.
Kwa sababu nuru iko ndani yangu.
Amina. Yes.
Na hiyo nuru inaangaza. Na nuru ikiingia mahali, giza linakimbia.
Amina.
Sema amina.
Amina. Na utukufu wake utaonekana juu yako.
Na utukufu wake, utukufu wake utaonekana juu yako.
Amina.
Kila aliyekuwa akisema sema, labda niseme hivi. Yesu akatumia Kiswahili hichi. Akasema mtu hawezi kuwasha taa akaificha. Anaiweka wapi? Hajasikia hapo. Hebu soma tena, rudia hapo.
Na utukufu wake utaonekana juu yako.
Kama vile anavyosema taa hatuweki chini, tunaweka juu. Ina maana leo utukufu wa Mungu utakuwa juu yako.
Amina.
Ngoja nikwambie. Unajua Waisraeli, wale Waisraeli asema kila isomapo Torati utaji wa mtu unafanyaje? Kama utaji wa mtu unaweza kufunika watu, na utukufu wa Mungu ukikufunika wewe, ina maana wewe utakuwa huonekani.
Amina. Zaidi. Amina.
Na lile neno linatimia. Hiyo nuru ilikuwa ya watu, nayo yang'aa gizani, wala hilo giza haliwezi kuwashinda.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nuru inang'aa nini?
Yang'aa gizani.
Sema nuru ni ya kwangu, inang'aa gizani, wala giza haliiwezi.
Nuru ya kwangu inang'aa gizani, wala giza haliiwezi.
Piga kelele. Haleluya.
Amen.
Sema hii. Sema ayaya.
Ayaya.
Yesu ni toka.
Amina. Na mataifa wataijiria nuru yako.
Mataifa wataijiria nuru yako.
Amina.
Hey, mtu hajanielewa hapa.
Harabasa.
Amuulize Malkia wa Sheba. Ameona nini kwa nini kwa Suleiman?
Kwa Suleiman.
Kama aliona tu hekima ya Suleiman na ule mwanga uliokuwa nao, lazima ni ayaya.
Ni zaidi. Haleluya.
Kama uamini, kawaulize mamajusi pamoja na uchawi wako. Sijui kama uko hapo. Wale walikuwa ni wachawi, wapiga ramli. Labda alifikiri ni watakatifu sana. Wale walikuwa ni wabashiri. Walikuwa wanakamata nyota za ulimwengu mzima. Nyota ya Yesu imewashinda.
Amina.
Nyota ya Yesu imefanyaje? Maana ilikuwa inang'aa mpaka wanashindwa kufanya uchawi. Wakasema hakika tufunge safari.
Ndio.
Alafu jeuri, yani hiyo ni jeuri. Na sadaka wakatafuta.
Amina.
Hiyo ni jeuri na sadaka. Wakama tubebe uvumba, tubebe na manemane, tupeleke tukamwone mtoto.
Ndio. Ndio.
Maana huyu mtoto ni wa tofauti.
Amina.
Na wewe utaonekana ni mtu wa tofauti.
Amina.
Nasema katika maisha yako utaonekana ni wa tofauti.
Amina, amina, amina.
Kwa sababu utakuwa sio mtu wa kawaida.
Amina.
Simama sawa sawa, alafu jipange sawa sawa.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Tukamwone mtoto. Na zawadi wakatafuta, wakamuone mtoto.
Ndio. Amina.
Maana hiyo nyota ndivyo mataifa watakavyokujilia.
Hey. Hallelujah.
Hakuna neno la Mungu linalokuja bure.
Amina.
Wasiwasi wa mwanadamu, mashaka. Hamna imani bado. Mmeamini nini? Hamna imani bado. Imani yenu mmeweka wapi? Weka imani yako sawa sawa.
Amina.
Uone Mungu atakapofanya mambo katika maisha yako.
Amina.
Yaani hapa kinachotakiwa ni imani.
Amina.
Imani yako umeweka wapi? Nakwambia imani yako wapi imani?
Amina.
Sema. Nasema umeweka wapi imani yako?
Amina.
Weka imani yako sawa sawa. Kitu unachosikia ni amina na ni kweli, sema amina.
Amina.
Imani ndiyo inayotakiwa.
Amina.
Imani yako umeweka wapi?
Amina.
Wacha mashaka, wacha kujiuliza uliza.
Amina.
Achana na mambo yanayokuwa vikwazo, haya hayawezi kusaidia. Mtume Paulo akasema yote naona kama mavi, maana mavi huwezi kuangalia tena.
Amina. Amina.
Nuru imekuzukia. Hapa sijui kuna mtu ananielewa hapa.
Amina.
Unanielewa
Amina.
Eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey. Ehe.
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Uhubiri watu wangu kosa lao. Ina maana wale mataifa wakikujia, unahubiri sasa wamekosea wapi? Unaambia unakosea hapa. Mungu anasema hapa tutengeneza mambo ya nyumba yako. Hapa wewe sasa ndio utasimama. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana unatakiwa usimame vizuri, kwa sababu kuna watu Mungu atakaowaleta kwako, mataifa watakuja. Mungu anataka wewe usimame ili wewe ndio unaweza kuhubiri kosa lao, sio unafukia.
Amina.
Hey. Kwa sababu kweli inakaa ndani yako. Wewe ndio unaweza kufundisha kweli. Wewe ndio unaweza kufundisha Mungu wa kweli ni upi. Unaweza kufundisha kazi za Kristo ni zipi. Yesu amekuja kufanya nini? Wewe ile nuru haikuwekwa bure. Wale mataifa hawakujilii bure.
Amina.
Hilo neno halisemi bure. Ninajua kwamba wewe unaweza kukabiliana na mataifa na kuwafundisha makosa yao.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Kura bashandaraba.
Kaya.
Sema hivi kura bashandaraba.
Kurabashanda bokoria masaka.
Aisee, lakini Mungu ni jeuri.
Karimasaka.
Hivi kuna mtu hapa kweli anajielewa? Labda hajasikia. Na wafalme watafanyaje?
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Na wafalme wataujia huo mwanga wa kuzuka kwako.
Horiabaka.
Wafalme.
Amina.
Jeuri hiyo. Soma tena hapo, na wafalme watafanyaje?
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Amina.
Yaani wafalme watafunga safari. Wenyewe watafunga safari. Twendeni mpaka Bethlehem.
Amina. Amina.
Tukaone ni kitu gani kimezaliwa JBF.
Ndio.
Watafunga safari.
Amina. Amina.
Watafunga safari.
Amina.
Nasema watafunga safari.
Yeah. Amina.
JBF, JBF.
Amina.
Safari.
Amina.
Watafunga safari.
Kayama.
Waje waone kilichozaliwa JBF ni nini, na JBF mpaka kieleweke.
Amina. Amina.
Maana wafalme watafunga safari, watafunga safari.
Amina. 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 Amina.
Hawaji mikono mitupu, wanakuja na zawadi.
Ndio. Ndio.
Anawaambia
Amina. Amina.
ay.
Rabasaka. Ribaya. Rikarama.
Ndio. Yes.
Ramasaka.
Watafunga safari wenyewe.
Amina.
Maana unafikiri ni kitu cha kawaida kawaida. Wenyewe watafunga safari.
Amina, amina.
Jamani, JBF. Sasa fikiria mpaka ameniuliza, mlikuwa mnakaa wapi?
Ndio.
Mbona siwajui? Saa nyingine alitamani sana aone kwamba hawa watu labda ningeona katika damu na nyama, labda sijui ingekuwaje, mimi sielewi. Lakini Biblia inasema na wafalme watafunga safari.
Safari. Amina.
Kuna mtu hajanielewa hapa. Nasema kuna mtu amenielewa hapa.
Amina.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ehe.
Inua macho yako
Inua macho yako sasa.
utazame pande zote.
Inua macho yako utazame mashariki, utazame kusini, utazame magharibi, utazame mashariki.
Amina. Amina.
Nasema inua macho yako sasa.
Amina.
Inua macho utazame.
Amina. Amina.
Hey!
Hey!
Inua macho yako. Unatakiwa Saa za kuinua macho, sio saa za kusinzia.
Amina. Amina.
Nuru yako imekuzukia, mataifa yanakutegemea wewe.
Amina. Amina, amina, amina.
Inuka uangaze. Yes.
Yes.
Hivi kuna mtu ananielewa kweli hapa? Kuna mtu mahali hapa?
Raba. Yeah.
Kuna mtu anataka kuona maisha mapya?
Kalia.
Yes. Kuna mtu anataka kutembea na Yesu hapa?
Kalia mandabo.
Kuna Yesu mtu anataka kuona wokovu wa Mungu?
Amina, amina, amina.
Ayayaya.
Rina.
Aje apige kelele hapa. Maana Yesu yuko mahali hapa.
Amina.
Yeah.
Yeah.
Maana nuru imetuzukia. Mwanga umetuinukia.
Amina.
Nasema nuru imetuzukia.
Amina.
Wafalme anataka waone.
Amina.
Mataifa anataka kuokolewa.
Amina.
Mataifa anataka kuona ni kitu gani kinachowaka.
Amina, amina. Amina, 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 amina.
Hii nyota ni nyota ya namna gani?
Amina.
Sema kuna utukufu wa Bwana.
Kuna utukufu wa Bwana.
Haleluya.
Amen. Sana. Amina.
Sema tujenge vibanda vitatu alafu usahau na cha kwako. Haleluya.
Amina.
Maana mambo ni nini?
Sawa sawa.
Hebu tumalizie basi.
Inua macho yako utazame pande zote.
Inua macho yako utazame pande zote,
Wote wanakusanyana, wanakujia wewe.
wote wanakusanyana, watakujia wewe, watakusanyana kukujia wewe, kwa sababu pande zote Mungu amesharuhusu, Mungu ameshafungua ukurasa mpya.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ina maana kinachotakiwa ni kuinua macho yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata Abrahamu alipoinua macho akaona watu ambao wana muujiza wake.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe unapoinua macho yako utaona watu wakija na muujiza wako.
Amina.
Muujiza haukai hewani.
Amina.
Muujiza unakaa kwa watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Muujiza unakaa kwa watu.
Amina.
Usifikiri kwamba muujiza unakuwa hewani, hau hewani. Lazima unakuwa kwa watu. Haleluya.
Amina.
Kawaulize wale wakoma kishindo chao, sema kishindo cha wakoma.
Kishindo cha wakoma.
Kiliwafanya Israeli wakapata posho.
Amina.
Muujiza wao ulitoka kwa watu.
Amina. Amina.
Kishindo chao tu, eti kishindo cha wakoma.
Ndio. Amina.
Hii jeuri nayo hii.
Ndio.
Eti kishindo cha wakoma. Wana kishindo gani ya wakoma? Unaona Mungu wakati anafanya njia, wewe hutakiwi utaabike, hutakiwi usumbuke, hutakiwi uhangaike.
Amina. Amina. Amina.
Usiwe kama Martha anayehangaika hangaika. Tulia, mwambie Mungu akuonyeshe cha kufanya ili usipate shida, kwa sababu kishindo kama kishindo cha wakoma na kishindo chako wewe.
Amina. Amina. Zaidi.
Si unajua hata hapo umevuruga vuruga sana. Sasa hicho kishindo chako wewe, mtu mwenye afya, mwenye nguvu, mwenye upako.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Unafikiri ni kishindo cha namna gani kitafanya muujiza ukujilie?
Amina.
Kinachotakiwa, unatakiwa uinue macho yako utazame pande zote, alafu mwambie Bwana, nimeshatazama, unaniambiaje?
Amina. Ndio.
Mungu atakuonyesha cha kufanya.
Amina. Amina. Wanawako watakuja kutoka mbali
Wanawako watakuja kutoka mbali
na binti zako watabebwa nyongani.
na binti zako watabebwa nyongani.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru.
Ndipo utakapoona wewe na kutiwa nuru. Maana yake ile nuru yako itazidi kupambazuka. Ndipo utakapoona. Unajua kila unalolipitia unafunguliwa.
Amina.
Kila unalopitia, yani kila hatua lazima ufunguliwe.
Amina.
Ndipo utakapoona wewe, yani utakapoona vile binti zako watakapofanikiwa, watakapo nini?
Watakapotoka mbali
Watakapotoka mbali, vile jinsi utakavyoona wewe na wale wengine wakiwekwa nyongani, vile jinsi unavyoona wewe, ndipo nuru inafanyaje?
itakuzukia
Ndipo nuru itakapokuzukia. Kwa sababu umetoka hatua hii umeingia hatua nyingine.
nyingine.
Ina maana na ufahamu wako na akili zako zitaona kitu kingine, zitaona picha nyingine.
Amina. Amina.
Ile nuru inazidi kufanyaje?
Kuzuka,
Jinsi unavyosonga mbele, nuru inazidi kufanyaje? Kwa sababu kuna mambo mapya unayokutana nayo, na yale unayokutana nayo, ina maana ile nuru yako unazidi kung'aa.
kuangaza. Amina.
Sikiliza nikwambie, sisi hatusafishi tu mara moja. Haleluya. Kwani wewe ukifua nguo unaifua mara moja tu, ikichafuka tunafanyaje?
Nafua.
Jinsi tunavyoenda hatua kwa hatua, kila hatua tunayoenda Ina maana ina nafasi yake.
Amina.
Kila hatua tunayoenda ina nafasi yake.
Amina.
Kila hatua tunayoenda, yani kuna nafasi yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ile kila nafasi unayoenda unasafishwa. Ni kwa mfano nimetoka hapa nimesafishwa. Nikija hapa nikisafishwa naweza kung'ara.
Amina.
Ayaya.
Amina.
Labda kuna mtu amenielewa hapa.
Amina.
Yaani sisi tunang'arishwa kama vile dhahabu inavyofanyaje? Inavyong'ara. Haleluya.
Amina. Amina.
Tunang'arishwa kama dhahabu inavyofanyaje?
Inavyong'aa.
Inavyong'aa. Ina maana tunasafishwa. Huteketezwi ila taka zako na zitasalia dhahabu zako. Yaani huteketezwi wewe. Yale unayoyapitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Kile ulichokibeba ndio maana kuna mambo unayapitia.
Amina. Amina.
Sasa huteketezwi wewe.
Amina.
Dhahabu ikisafishwa lazima uchafu uondoke.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako mimi ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu.
Kwa hiyo lazima nisafishwe.
Kwa hiyo lazima nisafishwe.
Ili neno litimie, lazima nisafishwe.
Ili neno litimie, lazima nisafishwe.
Sema haleluya.
Amen. Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Na ule moyo wako sasa, kwa sababu ya yale ambayo umeona, unashangaa kunaingia tetemeko ti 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 ti. Haleluya.
Amina.
Lile tetemeko lile linafanya moyo ufanyeje?
Ukunjuke.
Ukunjuke.
Amina.
Yaani sio ule moyo wa korosho tena. Moyo wako unafanyaje?
Unakunjuka.
Moyo utakung'aa, shida zitakwisha. Ule moyo ukikunjuka na shida zinakimbia zenyewe.
Amina.
Ngoja nikwambie, moyo wako ukikung'aa hakuna shida inayopata nafasi, kwa sababu shida ni giza, matatizo ni shida.
Amina.
Kwa hiyo moyo wako unapokunjuka, zile shida zote zinafanyaje?
Amina.
Zinaondoka. Haleluya.
Amina.
Lakini vile unavyousinyaza moyo wako na shida ndivyo zinavyokufanyaje? Ndivyo zinavyokukalia. Si unajua Mtume Paulo amesemaje? Amesema furahini katika Bwana siku zote. Tena ninasema furahini. Sasa wewe una Yesu kila saa umekula ndimu. Huyo Yesu ni Yesu wa namna gani? Eti kuna mtu mwenye Yesu anakula ndimu? Kila saa umekula ndimu, ndio maana unazeeka. Wenzako hawazeeki kwa sababu hawali ndimu. Moyo umeshatetema, umeshakunjuka. Hatuna kula ndimu tena. Maana yake kasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, wala hakuna la kuwakwaza.
Amina. Amina.
Ina maana kwazika yako isiwe ya kwangu. Kwa nini wewe unikwaze mimi nikubali kwazika yako iwe ya kwako mwenyewe?
Amina. Amina.
Sio kwazika yako na mimi nikwazike. Yaani ukwazike wewe na mimi nikwazike. Kwazika yako isiwe ya kwangu. Moyo wangu umekunjuka.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Yaani mimi nikwazwe na wewe, unikwaze na kitu gani? Na mimi kila siku nina furaha kutoka kwa Bwana.
Amina.
Ninapopitia katika hali yoyote nimeridhika. Mtume Paulo akasema nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa hili, nimefundishwa hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa haya yote yanakuja kwa ajili ya mafundisho. Kwa sababu haya mafundisho yanakupa nini?
Amina.
Maarifa. Na ndani ya maarifa kuna kumuelimisha mtu. Ina maana ukishafika mahali umeelimika, ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaweza kunitenga? Si unaona vitu vinamwagika. Ni kitu gani kinaweza kunitenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni shida, ni kukosa njaa. Akasema hakuna kinachoweza mimi kunitenga na upendo wa Kristo.
Amina. Amina.
Kisionekane kitu kinachoweza kukutenga wewe na Yesu. Ni kitu gani kinachoweza kukutenga? Eti mtu tu kwa sababu unajua sasa amenisema. Amenisema, unamwambia ndio, umenisema kwa sababu unaniogopa. Haleluya. Umenisema kwa sababu unafanyaje?
Amina.
Kwa nini usinifuate ukaniambia umekosea?
Unaniogopa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Maneno uliyoyasikia Ni kweli na ni amina. Maneno uliyoyasikia ni roho, tena ni uzima. Maneno uliyoyasikia ndio maisha yako. Ina maana Mungu hapa anatutengenezea maisha. Kama alipoumba alisema neno na likatengeneza. Ina maana na hili neno linakutengeneza wewe. Tena neno la usiku ni tamu kweli kuliko hata la mchana. Haleluya. Kwa sababu hili ndio unalipa gharama. Yaani ukisikia kulipa gharama ndio huku. Kesheni mkiomba. Ina maana hapa sasa ndio unakesha. Ukeshi kama vile unakesha na Bwana. Haleluya. Ukeshi na Bwana. Kuna wengine wamekesha wako baa, lakini wewe umekesha kwa Mungu, nafikiri utabakia kama vile jinsi ulivyo. Jitambue, jielewe, jifahamu. Wewe tunataka tukuelewe. Unasalia wapi? Zaka unatolea wapi? Tunataka tukusome tukuelewe. Cheza hapo. Haleluya. Kwa hiyo tunataka sasa mioyo yetu imwelekee Mungu na moyo wa Mungu utuelekee sisi. Hicho ndicho kinachotakiwa. Kama unataka kuvuka, badilisha mwenendo wako, badilisha mapigo yako. Mwili kwao ni duniani, haujui, halafu utakufanya uishi katika maisha hayo hayo. Lakini tukijua kwamba wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, na hao ndio wanaofanikiwa, kwa sababu mafanikio yote ambayo Mungu amekusudia sisi tuyapokee yako katika Roho, kwa sababu na shetani anakaa katika roho, na vile vyote tunavyohitaji vipo katika ulimwengu wa roho. Ina maana ni rahisi shetani kuvizuia. Yale yote tunayotegemea kuyapata yamefichika katika ulimwengu wa roho. Isifikie tena shetani akatucheka. Tumeshamchalaza. Haleluya. Tokea mwaka jana tulipoanza kongamano tumemchalaza. Sasa hivi hapa anasononeka, wewe hujui. Ina maana asije akapata nafasi tena. Haleluya. Hichi kitu ulichokipokea usije ukakiachia. Hichi kitu ambacho umekimeza usije ukakitema tena. Ngoja nikwambie, wachawi wana siri moja, wakishika ndio wameshika. Wewe fikiria hata kama ni katoto kalikuwa kachawi, lakini hiyo siku ya kutoa uchawi wake mpaka akwambie mimi ni mchawi, umefanya kazi kweli. Lakini sisi mbona tunakuwa rahisi sana? Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatumshiki Mungu na Mungu naye akatushika. Wachawi wao wakijiachia kwa shetani, yani wanamshika shetani na shetani anawashika, halafu wanafundisha siri zote. Haleluya. Sasa mbona sisi tunafundishwa siri za ufalme wa Mungu? Unajua ni kwa sababu gani? Tunazichukulia poa. Haleluya. Tunazichukulia nini? Ndio maana unaonekana kama Mungu hana nguvu sana kwetu, unaona? Lakini wenzetu upande wa pili wao wanashika Mungu wao. Ndio maana unaona mambo yao yanaenda. Unaweza kukaa na mchawi hapo usijue. Kwa nini usijue? Yuko katika roho, kwani yuko katika mwili? Tatizo ni nini? Yaani wewe hukujiachia Roho Mtakatifu ili yule akifanya kitu katika ulimwengu wa roho na wewe na maana mnaonana. Ndio maana nakwambia shetani hakai kwenye ufunuo. Mnaonana. Kwa nini msionane? Mnatakiwa muonane katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mnatakiwa mfanyeje? Mnatakiwa muonane. Yaani ndivyo ilivyo. Kujazwa au kupokea Roho Mtakatifu ili giza lisipate nafasi tena. Na hiyo ni mojawapo, ndio maana tunajazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukiamini tunapokea Roho Mtakatifu ili shetani asipate nafasi tena. Tena Yesu ameshasema huyo mkuu wa ulimwengu ameshuka, lakini hana kitu kwangu. Shetani,
Ameshindwa, ameshindwa na lake duniani.
shetani. Sasa wewe upo alafu shetani ameshindwa, hana la kwake wapi? Duniani. Kwa sababu gani? Wewe upo.
Amina.
Wewe nini? Upo. Ina maana shetani hana lake duniani. Mwambie mwenzako usinipunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo rafiki.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na baraka zako unazonijalia siku zote za maisha yangu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuenzi, ninakuhimidi. Neema yako inatosha, uweza wako unatimilika mahali kuna udhaifu. Ee Yesu, sema ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema hii, umenipa na kibali cha kuvuka mwaka huu, na sasa niko 2023. Ninaomba kibali chako katika mwaka huu. Ikiwa kuna mahali nimekukosea, nimeenda kinyume na mapenzi yako, ukanisamehe, ukanitakase, ukanisafishe kila dhambi, kila kosa, kila uovu wa kila namna, katika jina la Yesu. Ee Yesu uliyekufa kwa ajili yangu, neno hili nimeliamini na neno hili ni kweli na niamini sawa sawa na imani hii, ninaomba ukaniongezee imani ili imani yangu isitindike, imani yangu iwe kwako, nikakuamini wewe, nikakutegemee wewe siku zote za maisha yangu. Ee Yesu, ninakuhitaji mno kuliko vile ninavyofikiri na ninavyowaza. Nimeamua kujiachia mikononi mwako, nitie nguvu, niwezeshe, kwa sababu mimi bila wewe siwezi kufanya lolote, lakini ukiwepo wewe ninayaweza mambo yote, kwa sababu unanitia nguvu. Kanitie nguvu mwaka huu 2023, nisibaki kama nilivyo. Ninaomba Bwana, unapozuru wengine na mimi usinipite. Zaidi sana Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wangu, akawe kiongozi wangu, akanikumbusha na kunipa yale yote ambayo umenifundisha kwa utukufu wa jina.